Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Raila Odinga aliamka kwa mshtuko mkubwa asubuhi ya leo huku wazee wa Meru yaani Meru Elders wakimkataa na kuondoa usaidizi na sapoti yao kwake. Huku tukisubiri mahakama ya juu kutoa tangazo muhimu kuhusu kuwasilishwa kwa kesi na kambi ya Azimio la Umoja katika kumnyima ushindi mwenyekiti wa Kenya Kwanza Alliance William Samoei Ruto, siasa nchini Kenya zinakwenda katika mwelekeo tofauti. Ni dhahiri kwamba ushindi wake Ruto umeleta matatizo mengi. Licha ya kufanikisha kampeni katika baadhi ya maeneo mapema Julai, kambi ya Raila Odinga sasa inahisi kudanganywa. Hata hivyo, kulingana na gazeti la Star Kenya, wazee wa Meru wakiongozwa naye katibu mkuu David Murangiri wamekiri kuwa hawakumpa Raila kura bali walimpa kibali cha kuhutubia umma. Nikiyarejelea maneno yake kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na The Star Kenya, David Murangiri alisema hivi: "We did not give Raila votes from the Meru people. We gave him permission to talk to the people." Akizungumza na vyombo vya habari, David Murangiri alipongeza chama cha Azimio kwa kwenda mahakamani ili kutafuta haki kwa sababu ndivyo wazee walivyotamani. Basi hiki ndicho kisa kinachofaa kurejelewa kama usaliti, lakini siasa za Kenya zinafanya kazi kwa njia hii. Haya basi, ni mwisho wa habari na ningependa sana kuweza kusikia maoni yako kuhusu swala hili kupitia upande wa comments. Mpenzi mtazamaji, bonyeza like kwenye video hii kisha ungane nami kwenye taarifa ijayo. Hii ni Simulizi Media, karibu.